Unanipeleka wapi Mtambo?
Ah, Sanova. Kwani petu kutoka kuongea nini?
Mtambo, hata kama ndio msaada, sio kihivi ambavyo unataka kunisaidia wewe.
Sanova. Kuona msamini ule mume wako kipofu yule.
Mtambo, yule ni mume wangu. Sawa, yule ni mume wangu, ndio Mungu ameniandikia mimi. Sitokani msaliti mume wangu na sipo tayari kwa hilo.
Sanova, wewe mwenyewe unajua mimi na ekari ngapi za mashamba hapa kijijini. Eh? Kama mchele, sijui huo unga unaotaka wewe. Juzi umetoka kuvuna mahindi ya kutosha.
Nisikilize. Tena nisikilize kwa makini. Sawa? Kijiji chetu unajua falsafa yake nini inataka. Umenielewa? Sipo tayari kufanya huo upuuzi unaoutaka wewe hata siku moja. Na kama ni msaada wako ndio huo, basi nashukuru. Ila hicho unachokitaka wewe hakiwi hata siku moja. Nitabaki kwenye msimamo wangu ule ule. Nampenda mume wangu na sipo tayari kumsaliti. Kwa heri.
Yaani wewe leo ungenasa wewe. Sasa hata ingekuwaje? Yaani umetoka kidogo tu kwenye tundu la sindano.
Oh, Shem.
Oh, shemeji karibu.
Asante. Leo nimekuja hapa nimekuta huko.
Nimetoka shemeji, nimetoka huko kutafuta msaada. Wewe acha tu nimekosa.
Hata hivyo nilikuta kaka hapa kidogo alikuwa mazingira sio mazuri. Nimesaidia saidia kidogo kuchota maji, cha mambo mengine nimempikia uji na vitu vingine nimemwekea sawa.
Ah, nashukuru sana shemeji yangu kwa msaada wako.
Usijali shemeji yangu, hiyo sote ni binadamu na hii sote ni falsafa ya kijiji chetu, tunaishi sana kwa amani na upendo. Kwa hiyo kwa hilo shemeji yangu kufanya hivyo hata usijali.
Wewe acha tu shemeji, napitia sana magumu ila najikaza.
Hamna shemo wangu, usikate tamaa, sababu Mungu ni wetu sote na sote tunapambana. Hata hivyo nimewaleteni unga na mchele, wasaidia ndani ya siku mbili tatu.
Sawa shemeji, nashukuru, karibu.
Basi sawa, asante shemeji yangu, acha nikuache.
Haya, karibu.
Asante shemeji.
Ehe, ndugu yangu. Sana misi. Bwana ndugu yangu Mbauka.
Ndio.
Cha kwanza nimefurahi sana kukutana na wewe. Bwana ndugu yangu Mbauka, mimi kuna swala moja hivi ama nina jambo moja ambalo mimi kama mimi nimejitahidi kadri ya uwezo wangu, naona kama limeniendea mlama.
Jambo gani hilo Mtambo?
Jambo lenyewe ni kuhusu binti fulani anaitwa Sanova.
Sanova?
Ndio. Sanova, yani binti Sanova mimi namhitaji.
Hapana. Hapo ukisema hivyo Mtambo utakuwa unakosea. Kwa sababu falsafa ya kijiji hichi wewe mwenyewe unaijua. Hairuhusiwi wala haitakiwi mtu kutembea na mke wa mtu au kufanya kitu chochote kile kabla hajaoa au kuolewa. Sasa kwa nini wewe unataka kufanya vitu hivyo?
Ndugu yangu Mbauka, changamka. Eh? Mbona kwa hivyo kelele mama ndugu yangu Mbauka?
Hapana. Hivi unajua ni madhara gani, ni madhara mangapi yanaweza kutokea ukifanya jambo hilo? Naelewa falsafa ya kijiji hiki hakitaki nini na nini na nini na nini. Kijiji hiki hakitaki ushirikina. Eh? Kijiji hiki hakitaki ufuska kama unataka kufanya wewe huo. Kwa nini unakuwa hivyo lakini ndugu yangu?
Mbauka ndugu yangu, kwa hiyo bado unaamini kuhusu falsafa ya kijiji hichi?
Elewa yule bado ni mke wa mtu.
Ah, Mbauka. Mke wa mtu yani nini maana mke wa mtu sasa?
Hivi unajua jambo hilo unataka kulifanya wewe ni mangapi yanaweza katokea katika imani?
Mbauka. Mbauka. Nisikilize sasa ndugu yangu. Maana naongea sana. Sikiliza sasa. Mimi ninachokihitaji ni hilo swala ambalo nimekuelekeza. Namuhitaji binti Sanova. Tena nahitaji aingie kwenye mikono yangu. Nini maana kukufuata kukwambia? Eh? Yaani mimi nimekutana naye hapa ndio maana nimekueleza hili swala langu. Maana najua wewe ndio upo karibu na ile familia ya binti Sanova.
Lakini unajua ni mangapi yanaweza katokea baada ya kufanya hivyo? Inaweza ikatokea njaa kubwa, tukakumbwa na njaa katika kijiji. Unaweza ukapelekea maji tukakosa. Je, unafikiria na wanajamii wataishije au wanakijiji wataishi vipi kwa kosa ambalo unataka kulifanya wewe? Hapana, mimi siwezi kufanya hivyo.
Wewe mwenyewe unaelewa mimi na maekari mangapi ya mashamba.
Hata kama, lakini unakiuka mila na desturi za himaya yetu.
Endapo utanisaidia ndugu yangu, yani na bonge yani ya zawadi kutoka yani kwako wewe, yani na zawadi nzuri sana nitakuandalia ndugu yangu.
Hapana, mimi siwezi kufanya jambo hilo. Kutokana na madhara yanaweza kutokea, mimi mwenyewe najua. Siwezi kufanya dhambi hiyo.
Mbauka, nisikilize. Nisikilize ndugu yangu Mbauka. Jambo nilokuambia ama nilokueleza lifanyie kazi. Mimi naondoka.
Habari?
Safi, kwema.
Mzima.
Kwema.
Kwema. Vipi Akoyo yupo?
Yupo.
Naomba nitie.
Vipi? Azimo. Mbona ufikiri ndugu yangu wewe lakini Boke. Habari yako?
Safi. Unaendeleaje?
Salama, sijui wewe.
Hano.
Hapa wazima kabisa. Karibu sana.
Asante.
Boke. Mbona muda huko nyumbani hapa kwa sababu gani?
Mimi nilikuwa nahitaji tuzungumze kidogo.
Ila Boke, kuongea mimi na wewe sio hapo nyumbani, nakuomba. Sihitaji kuongea na wewe hapa nyumbani, nielewe kwa hilo. Sawa? Sitaki kuongea na wewe hapa nyumbani, nielewe na kuomba.
Nimetoka kule mbali, nimekuja ili kusudi tuzungumze kidogo.
Kuongea haiwezekani Boke, kwa kuwa hapa nyumbani kuna sheria kali zimewekwa. Na mtoa adhabu hapa ni babangu mimi mzazi, ndio jukumu ile kutoa adhabu. Hivi mimi leo hii nikiwa nawe hapa pia hapo inakuwaje hapo Boke nafikiri?
Naomba basi hata dakika chache tu.
Boke, kuwa na huruma kidogo. Alafu pia nikwambie kitu kimoja. Mimi sio kama mimi kama sikutaki au sio kama sitaki. Isipokuwa nahofia sheria za hapa kijijini kwetu haziruhusiwi mwanaume na mwanamke kukutana kabla hata ya ndoa, hairuhusiwi. Sasa mimi leo hii nikiwa na wewe hapa, adhabu kali mimi itanishukia. Sitaki Boke.
Lakini nimeangalia mazingira yako vizuri tu.
Usalama uko vizuri? Kwa kuwa leo upo Azimo, si ndio? Kama ingekuwa Bangala au Kalango, hata kuingia hapo usingeingia nakwambia.
Azimo ana shida.
Mnajuana nyinyi. Sasa sikiliza. Hapa kwetu kuna sheria kali, sio hapa kwetu. Hapa kijijini kote kuna falsafa kali sana ambayo imewekwa. Hiyo falsafa ukifuata vizuri sawa. Kama uifuate vizuri kuna adhabu kali ambayo inachukuliwa. Na adhabu hiyo mtoaji mimi ni babangu mzazi. Sasa leo hii mimi nikiwa naye karibu hivi, adhabu itanishukia mimi mwenzako na kuomba. Ndio huruma kwa hili.
Basi naomba tuongee kidogo.
Wewe Sabrina, nakuomba kitu kimoja, muondoke hapa. Sawa? Najua unahitaji lako la moyo wako, kila mimi naomba unilinde na kuomba. Sitaki ili hivi litokee hapa kwangu. Sawa?
Lakini mimi nahitaji tuzungumze kidogo.
Boke, Boke, nielewe kwa hilo. Sitaki Boke. Hapa kwetu kuna falsafa kali sana. Falsafa hii ni ngumu kuifuata. Hairuhusiwi mwanamke na mwanaume kuwa pamoja kabla ya ndoa, haitakiwi. Kama kweli mimi unanihitaji, uhalali pia ufanyike. Nije kwenu kwa uhalali unifahamu. Sio haya ambayo utakayofanya hapa hadharani. Sitaki.
Kidogo tu tuzungumze.
Boke, niache bwana, nakwambia nenda nyumbani, sitaki mimi.
Tuondoke.
Ah.
Hebu kwanza subiri. Hivi dada, naomba nikuulize.
Niambie mdogo wangu.
Unampenda kweli Akoyo?
Mdogo wangu, kiukweli mimi nampenda sana Akoyo.
Na natamani awe mume wangu siku moja. Kwa hiyo sitamani kumpoteza, ndio maana kila siku lazima nimzungumzie.
Sasa mbona yeye haoneshi kama anakupenda? Maana wakati mnaongea niliwasikiliza vizuri sana. Kakuzadi kwenda kwao, anakupenda kweli?
Mdogo wangu, mapenzi ni uvumilivu. Nimeshakaa muda mrefu sana kwa ajili yake. Wanaume wameshakuja wengi sana. Lakini mimi kwa kweli siwezi kupindua kwa kitu chochote. Nimeshasubiri miaka mingi sana mdogo wangu. Mwaka mmoja tu umeshapita. Na sasa hivi kwa siwezi kukubali mwanamke yoyote au nije nisikie sijui mwanamke yoyote sijui yupo na Koyo. Sitaweza kukubali. Mimi yule ni wangu na mimi yule ni wake.
Dada, usio kanapoteza muda afu mtu akawa hana muda na wewe. Utakuja umie. Kwani usitafute mwanaume mwingine zaidi, yani tofauti na Akoyo? Usio kanapoteza muda kumsubiri yeye kwamba atakuja atakuoa, unajidanganya. Bora utafute mwanaume mwingine kabla Akoyo hajakuumiza.
Kila siku mimi naomba Mungu amfanyie wepesi kusudi akubali hilo jambo. Maana nimeshamsotea muda mrefu sana.
Kumsotea sio sababu dada. Usikute wewe unamwaza yeye, yeye akuwazi wewe. Anamwaza mtu mwingine tofauti na wewe.
Siwezi kufanya hivyo mdogo wangu. Siwezi kupoteza muda wangu. Nimepoteza muda mwingi sana kwa ajili yake. Nimekaa sana nikimfikiria yeye muda mwingi. Alafu kirahisi tu nije kumpoteza, siwezi kukubali hilo jambo.
Au umempenda kwa sababu mtoto wa chifu utalisi utawala?
Mdogo wangu, mimi sijawahi kumtamani sijui kisa mali zao wala nini. Mimi sina shida na mali zao hata kidogo. Mimi pale nampenda yeye kama yeye. Hata akisema tukaishi sehemu nyingine tofauti zile mali zao, mimi nakubali. Tukaanze mwanzo wote mpaka tutakapokuwa Mungu katusaidia tumefikia.
Ehe, dada. Nimekumbuka. Pale wakati mnaongea nimewasikiza kwa makini. Nimemsikia Akoyo akitaja falsafa. Falsafa ni nini?
Falsafa. Falsafa mdogo wangu. Twende nyumbani nitakueleza.
Haya, bule mbuli mie.
Haya.
Dada, tushafika nyumbani. Naomba uniambie yani ulichoshindwa kuniambia kule njiani. Uliniambia tukifika nyumbani utaniambia maana ya falsafa. Falsafa ni nini?
Mdogo wangu, yeye pamoja na kutembea kote umbali wote hujasahau tu?
Hapana. Siwezi kusahau. Maana pale wakati alikuwa anazungumza, yani kipengele nilichomuelewa kikubwa ni hicho kuhusu falsafa. Nataka kujua maana yake ni nini.
Mdogo wangu, maana falsafa ni mawazo kuhusu maisha, na ilikuwepo karne na karne toka enzi hizo za wazazi wetu, za babu zetu, na mpaka sasa hivi sisi tuko hapa. Falsafa ilikuwepo karne na karne, na ikifuatwa vizuri tutapata mazao, na isipofuata yani tunaweza tukakosa vitu vingi. Na pia kwenye utawala wetu pia kiongozi wetu kaiweka hii. Ni mambo ambayo kiongozi kayapangilia kuhusu kijiji chake. Kuna baadhi ya vitu ambavyo havihitaji kwenye kijiji, na ndio maana akaiweka hiyo.
Sasa hiyo falsafa na Akoyo kukataa vinahusiana vipi? Maana umefika pale kwa kina Akoyo, Akoyo anaonyesha kabla yani kabla ya kukataa usiende kwao.
Mdogo wangu, yani ndio nakwambia falsafa ni nzuri na pia ni mbaya. Endapo ikifuatwa vizuri, falsafa haitaki mahusiano yasiyokuwa ya halali. Haitaki yani michanganyo michanganyo. Na kiongozi akisikia kuhusu sijui kijana fulani na fulani wamekutana sijui kwa njia na mambo na kadhalika, lazima wapewe adhabu na vitu vingi vinaendelea. Lakini ikifuatwa tunapata mazao, yani tunapata maji muda wote. Ndio maana alikataa kwenda pale, sio kwamba hataki, anataka, lakini sheria ndio zinakataa.
Sasa dada, unajua kabisa maana falsafa, kwa nini bado unaenda kwa kina Akoyo?
Mimi sio kwamba Napenda kwenda pale, lakini moyo tu unanisukuma kwenda kule. Wewe mwenyewe unajua ninaenda kufuata nini.
Mimi siku nyingine usinipeleke kule, uende peke yako.
Kwa unanikataa mdogo wangu.
Ah ah. Alafu nisikilize. Inaonekana kwa kweli anakupenda. Lakini subiri muda ufike. Kuna kitu kizuri mbele yako.
Wewe umekionaje?
Dada, mimi si nikwambia.
Basi mdogo wangu, haina shida.
Sawa, twende ndani.
Basi twende ndani.
Sanova, mke wangu,
Mume wangu,
najua Mungu amenipa mtihani, lakini haina budi tuushinde. Sina mali, maskini, nilichojaliwa ni hii nyumba tunayoishi mimi na wewe mke wangu. Najua unapata vishawishi sana, najua unapata vishawishi vingi sana, lakini haina budi kuvishinda. Natamani siku moja ujue uko nafasi gani kwenye moyo wangu, na kuna kitu nakitamani kitokee, lakini najiuliza itakuwaje pindi nikisikia kwenye familia nyingine furaha mtu akiwa na familia na watoto. Nafikiria mimi siku moja nikiwa na mtoto au nikijaliwa mtoto nitamuonaje mke wangu, lakini mwanangu nitamuonaje? Sanova, ukimya wako unaashiria kitu gani?
mume wangu, ukiongea hivyo mume wangu najisikia maumivu moyoni, lakini Mungu yupo, utamwona hata kwenye ndoto.
Ulisemalo ni kweli, lakini ndoto itabaki kuwa ni ndoto tu, na kweli utabaki kuwa ukweli tu. Mke wangu, hakuna kitu kizuri kama kuona, na nimekaa nimefikiria vitu vingi sana. Natamani nikupe kila kitu ninachokiweza, lakini macho ndo yananifanya mimi nisitimize kila kitu ambacho mwanaume anatamani kutimiza kwa mke wake. Moyo wangu natamani nifanye makubwa mke wangu, ambayo hata wewe sijawahi kukufanyia, lakini nashindwa kutokana na upofu wangu. Sasa sijui niko daraja gani kwenye moyo wako mke wangu.